Kuna mtu ako online. Hello, kuna mtu akwambia hello.
Ni Roberto. Hello. Crush, nimeona crush. Huyu ni crush wangu, anatoka mbali.
So, tunaanza.
Crush nimekuona, crush nimekuona. Crush yangu anatoka mbali. Si nikwambia niko na crush? Anatoka mbali sana. Wanga na ni crush. Crush nakunywa hizi. Hizi ndio nakunywa. Weekend. Najivinjari pole pole. So, leo nilikuwa nataka niongelelee kuhusu Mombasa. 001. Nataka kuongea juu ya 001. Niko na beshte yangu hapa lakini hataki kuonekana kwa video. Tulikuwa tunafanya research na yeye na tuko na answers za research. Niulize swali ya kwanza, madam.
Question number 1. How is life in Mombasa?
Tulifanya research. Life in Mombasa. Life ya Mombasa, ukikuja Mombasa 100% kuwa sure hautarudi back. Because ukifika Mombasa, ushafika Mombasa town, unaanzia sasa kwanza unafika Mombasa town. Aya, alafu unaweza vuka ile side nyingine like Kwale. Kwale ukivuka unavuka na ferry. Na ukishavuka ferry unaweza vuka uende kabisa, usiwahi rudi tena. So ukishakuja ujue ushafika mahali ulikuwa unaenda. Sasa kurudi si rahisi.
Haya. On to the second one. Mademu wa Mombasa ubehave aje?
Mademu wa Mombasa. Mademu wa Mombasa almost all of them ni walevi.
You included.
Yes, me included. Okay, mi si mlevi sana. Mimi si mlevi sana, kidogo kidogo. So naona anakunywa kamoja, naona kama haka hivi. You see? Umeona? Kamoja tu. Kukula mali yangu pole pole, si msema kila mtu akule mali yake pole pole. So mademu wa Mombasa almost like 70% ni walevi. Okay, wana smoke. Mtu anaweza vuta bangi. Mtu anaweza kula weed. Miraa, mogoka. But unajua hao ni mademu wa Mombasa. But kama wewe unakuja Mombasa na ufanyangi hizi vitu zote, itakubidi kulingana na ile research tumeona, unaweza ingia kwa hiyo system kulingana na ile group ya watu wenye unatembea nao. So unaweza ingia kwa hiyo system of which this will be your liking as kama utapenda ni wewe tu. Cause mtu kama mimi, I don't smoke. Sikuli miraa, sikuli weed. But I take lightly na kunywa kabia moja mbili, just lightly, lightly kabisa.
Haya, the next question, machali wa Mombasa ubehave aje?
Nauliza machali wa Mombasa ubehave aje? Machali wa Mombasa wanadili na wamama wa Mombasa wenye wako na pesa. Cause we kama ni demu mwenye umetoka nje, like umetoka nje another country, Nairobi where, huwezi kuja Mombasa upate chali hapa. Hapa ukishakuja, hiyo nitaongelelea na huko mbele. So machali wa Mombasa wanadili na wamama wa Mombasa wenye wako na pesa. You get? So na wanadili na wamama wazungu. That is it. Na ni age kidogo kidogo, like okay, 25 years, 26 years, 27 years, wanadili na wamama wenye ni wakubwa like 6 years, 70 years, wenye wako na pesa. So machali wa Mombasa like 60% yao machali they drive. Then Wanaishi maybe kwa apartment or mzungu amejenga nyumba. Hivyo ndio machali wa Mombasa ubehave. Another query? What is the next question?
How is life ukikuja Mombasa for the first time?
Wewe, ati how is life ukikuja Mombasa for the first time? Hey, ukikuja for the first time, una visit beach. Yaani unakuja leo, unafika leo jioni, unalala, kesho asubuhi uko beach. Ukishafika beach unashangaa, niko Kenya ama niko wapi? So there is wazungus, life is, oh, watu wanatembea uchi. That is how life is in Mombasa. Na mara ya kwanza utakuwa unashtuka. That is it. Utakuwa unashtuka, utashindwa, oh, kwani kunaenda vipi? But that is how life is in Mombasa. Mara ya kwanza itakushtua sana, lakini ukishakaa like 1 week, 2 weeks utakuwa unazoea. But kuna ile yenye lazima uende beach kila wakati, kila wakati, so that uzoee, uanze maybe uingie kwa hiyo maji kidogo kidogo, uanze kuswim. That is how life is. Hivyo ndio utakuwa mara ya kwanza, utakuwa mono.
Haya, how is life ukikuja na wife yako Mombasa?
Ati how is life ukikuja na bibi yako in Mombasa? Hey my friend, ukikuja na bibi yako Mombasa, nawe age like akuwe age gani? Akuwe age like age below, tuseme below 30, below 35 kurudi chini. Na akuwe mrembo. Hiyo ni kupanda miwa ndani ya shule. Tena primary school. Kwa sababu bibi yako atakuja hapa, ataanza kwenda beach kidogo kidogo, anaenda beach, anaona what happens, na ataona kama wewe huna pesa. Kwa ataona madems wako huko, wako na wazungu, wako beach huko, life is another level. Oh my friend, na bibi hapo itakuwa sasa ataona ni kama anaishi na wewe kimakosa. So kuna wenye wanakuja, okay, kuna wenye wanakuja unakuta mtu anaacha bwana yake kwa nyumba and then anaenda beach. All of a sudden anaanza kupata mzungu kwa beach. Akishapata mzungu kwa beach, so life is never the same in your house. Atataka aendange huko kila wakati na anapata hao wazungu, na kesho kesho atakwambia, oh, naenda sijui wapi wapi, na ataanza kwenda Malindi. So hapo ndio inakuanga mwisho wako wa nyumba yako kuharibika. That is exactly.
Na ukikuja na bwanako Mombasa?
Ah, ukikuja na bwana yako Mombasa, bwana yako akiwa age like hiyo age ya 35 and below, na akuwe ni bwana mfancy fancy, bwana na anajivinjari vinjari kidogo, machachari kiasi, kuna vile ataanza kuadapt tabia fulani, like atataka yeye pia ataanza ku adventure, ataanza ku adventure, atake kujua hawa mama wako na pesa nini, what happens. So hata yeye atafanya tu the same vile wasichana wa Mombasa ama vile umekuja na bibi yako atafanya hivyo tu the same ndivyo bwana yako pia atafanya. Kuna vile ataanza ukora ukora hapa, haezi kukucheat na msichana Mwafrika, atakucheat na mama mzungu mwenye ako na pesa. So utaona all of a sudden life inaanza kuchange kabisa, life inaanza kuchange. Maybe anakwambia sijui anaenda wapi nini nini, maybe anataka enda meet huyo mama, anataka enda kwa huyo mama. Kidogo kidogo utaona nyumba yako ikivunjika. So life ukikuja na bwana hapa it's a nightmare. Ukikuja na bibi hapa it's a nightmare. Unless otherwise sijui, kwa sababu temptations pia ziko, na mtu akikuja huku life inakuanga ni kama iko different. Another query? So kuwa makini sana. Kama we ni bwana, acha bibi nyumbani ndio ukuje Mombasa. Please. Advice for free. Wacha bibi nyumbani ukuje huku Mombasa. Sasa utakuwa unatoka Mombasa unaenda kuona wife wherever the place.
'Cause hapa naye kukuja na bibi, we young family, ati mko na mtoto mmoja, we kuisha.
Haya, jobs in Mombasa.
Okay. So, what is the question? Next question.
Jobs in Mombasa.
Jobs in Mombasa, hakuna jobs hapa. Jobs mingi hapa ni clubs, restaurants, maybe supermarkets, but like 90% ni beach hotels. Hizi ma big hotels, big restaurants, hapo ndio majobs ziko. So kama wewe unatafuta kazi na unataka kuja Mombasa, usikuje hapo nataka kazi fulani. Ujue tu obviously hapa ni restaurants za beach na kuna ma big hotels za matourist. Like 90% hizo ndio kazi wanaume kwa wanawake hufanya. Hii ni Mombasa.
Then the next question is, ongelea raha ya Mombasa.
Hehe, ati raha ya Mombasa.